Jamani wadada mnaovaa mosimo, kwa nini hamsalimii mosimo hasa rangi ya maruni? Mnapita tu wa mnakuwa mnakimbilia nini? Tunawasalimia za saizi, inasikika tu ile li nzuu, hata hatuisikii huko kule. Mnakowahi ni wapi? Kumbukeni hata mosimo zinaisha hizo. Aha, haya.
Mkwanja, kiwanja na ajira. Kwa hiyo kauli sitaki kuvalia suruali tumboni. Kuna aina nne, kuna aina tano za mama. Kuna Mama Samia Suluhu, wote tunamfahamu. Kuna Mama Dangote, kuna Mama Ntilie, kuna mama yako, afu yuko na mama yangu. Mamangu mimi ni Mnyakyusa, yani 100%, yani grade 1 kabisa. Na mama wa Kinyakyusa kawaida kabisa huwa ana AKA yake aliyompa mme wake, anayoitumia yeye na watoto wake kumsema mme wake. Utasikia? Ehe, mwanangu anasemaje huyo profesa huko ndani? Na wa mama wa Kinyakyusa wanakuwaga na vimashariti shariti vyao fulani ambavyo hata akikutuma yani inabidi uwe makini sana. Anakuita, Eliudi. Naam mama. Njoo baba, kaninunulie Pepsi iwe ya baridi alafu chupa ya zamani. Sasa yeye anakuuliza umesikia? Ndio nimesikia. Umesema Pepsi ya baridi, chupa ya zamani wewe. Siku zote yani wa mama wa Kinyakyusa wanaaminigi soda ya zamani na sasa hivi. Sasa hivi sukari kuna namna wamepunguza, kwa hiyo anakuwa kama anapigwa vile. Siku moja alinituma akaniambia nenda kanunue mchele wa Kamsamba. Nikasema mama, umesema fuata mchele wa Kamsamba. Umenisikia? Ndio. Ndio mama, nimekusikia. Nimesemeje? Mchele, sio mchele wa Kamsamba. Sasa mimi nikaona okay sawa. Nikiangalia mida hii saa 11 hadi niufuate. Unajua mchele wa Kamsamba Mbeya unapatikana maeneo fulani hivi ya Sido kule. Sasa mimi nikiangalia Sido naona mbali, nikaona kwani michele mbona yote inafanana tu. Si nikanunua tu wowote nikarudi nao nyumbani. Kumbe bwana Mungu kuna kitu aliweka kwa kina mama, sio darubini lakini ni uwezo fulani wa kutambua vitu. Kuna kakitu wanako. Nilivyofika tu aliuchota, afu aliuangalia akaunusa. Akaniangalia, lile jicho huwa akiniangalia ni kama anaongea na mimi. Ila alivyoniangalia akaunusa tena. Hivi una uhakika nikamsamba hii? Nikasema mama ni yenyewe. Alisema hapana, huu ni wa Usangu. Nenda karudishe. Huwezi amini, nilirudisha mchele. Siku ile hatukula wali. Na ilinilazimisha hata kukua kwangu niwe na marafiki watatu tu kutokana na vile mama anataka. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja huyo, yani mama anamkubali kinoma. Ila mimi simpendi, alikuwa snitch kinoma. Yaani tuko naye shuleni, ila mimi nikirudi nyumbani mama anaanza kuniambia matukio niliyofanya shuleni. Sijui hata alikuwa anapanda yeye gari gani kunitangulia kufika kwetu. Akimkuta mama Eliud. Eliud leo shuleni alikuja na hela. Tena wamemshika na barua amemwandikia msichana. Alafu anaandikaga na machata chooni. Angekuwa anaishia hapo ilikuwa inatosha. Mama, mwambie Eliud awe anasoma, msisitize. Anaacha kusoma, anashinda na kina Alex Kado. Alafu Alex Kado ndo yule mshikaji ambaye mama amkubali, wewe unamkubali. Sasa ameshaharibu, amemtaja Alex Kado mbele ya mama. Unaanza kuwaza hapa namwambieje tena bi mkubwa issue ya Alex Kado? Mimi kuna mtu mmoja ambaye mimi na mama wote tulikuwa tunamkubali. Alikuwa ni rafiki yangu wa tatu. Alikuwa anaitwa Eli.
Eli kwao walikuwa ni matajiri. Sasa utajiri wake kuna namna ulikuwa unasisimua hata familia yetu. Kwa kuna namna ambavyo utafutaji wa babake Eli ulikuwa unafaidisha hata uzembe wa huku. Unajua mimi niwe honest. Profesa alichelewa kutafuta hela, kwa hiyo hakununuaga TV. Kwa mimi na mama tulikuwa tunashindana kuwahi kwa kina Eli kuangalia video. Mama akinitangulia ananiachia mtoto wake mdogo ambaye ni mdogo wangu, anasema akiamka ndo ujage naye kule kwa kina Eli. Thank you.
Makofi, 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 makofi.
Thank you, thank you.
Nataka nisikie makofi mengi sana kwa Eliudi. Hiki ni chuma kutoka Mbeya pale. Aendelee. Mpige nyingine hapo ya haraka haraka.
Sasa mimi naona kabisa kwamba yani mtoto hadi aamke ndo nimpeleka kwa kina Eli, naona ananichelewesha. Basi naanza kupiga kelele maksudi ili aamke.
Yes.
Cheka tu.
Mimi ndio maana nikasema ukiwa na mimi hapa mjini hamna cha kupotea. Ehe, sasa nimekuleta hapa ndugu yangu. Hapa mimi nimeshaongea na mwalimu wa hili somo. Mimi nililipa 30,000 kujifunza kutumia hii ni motor control. Hii kazi yake ni kama wife material, inafanya kazi ya kufungua milango hapa. Mimi nililipa 30,000. Ila wewe
Waifu si ni mwanamke?
Wife kwa Kiingereza huku huyu anaitwa wife material. Kwa hiyo sasa kazi yake hii ni kuiamrisha inafungua milango. Sasa hapa unisikilize kwa makini. Umeiona hii G? Hii G ndo mwenye nyumba anaitwa Godi. Kwa hiyo Godi. Kwa hiyo Godi humu ana vyumba 16. Sasa angalia, umeona hii? Hii unabonyeza hivi. Kwa hiyo kama yuko kuoga itaanza, unaona hapa inashuka, inashuka hivi, inashuka. Hapa inahesabu 13, 14. Hii ni ina kichwa cha hesabu.
Ah, hedi mathematics.
Ehe. Kwa hiyo hii ni mathematics. Kwa hiyo hii huku kama tunataka tupande wawili, kwa hiyo naminya na hii. Umeona?
Unajijisha.
Najijisia. Sasa ikipanda sasa umeona huku imefungua.
Ikipanda kipi sasa?
Ina maana sasa ndio tunaingia huku. Sasa ingia navyo, ingia navyo.
Na viatu.
Njoo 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 na. Sasa ukifika hapa umeona hii? Hii unaminya hii hapa. Ta hiyo 20.
Imejifunga, imejifunga.
Nimejifunga. Usichanganyikiwe, nipo hapa da kwa ajili yako. Unaona? Wewe acha uoga, inapanda iko makini, imeshikiliwa, imeshikiliwa, imeshikiliwa.
Inapanda juu. Imeshikiliwa.
Jishike huku na mimi mwenyewe kizunguzungu.
We kaka ni hatari.
Nilikwambia hapa mjini mi downtown kitambo. Hapa tumefika. Umeona?
Cheki na funguo.
Toka toka, nifuate nyuma huko, sijui akakuuliza mtu. Kwa hiyo unaona? Nitarudi Mbeya kutafuta nini? Kaka yako nalijua da vizuri.